Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wangu. Ni jioni njema hapa Afrika, Kenya, East Africa. Na nafikiria Mungu amewapenda siku ya leo ikiwa ni Sunday, tukapate kusoma Biblia ya Mungu. Kitabu ni cha Mathayo, sura ni ya 11 mstari ni wa 28. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yesu alipokuja duniani alituambia tukuje kwake. Alikuja kuokoa binadamu kutoka kwa dhambi, kutoka kwa shida, kutoka kwa nira zao ambazo zilikuwa ni tamaduni zetu, ambazo hazikukuwa zinamfurahisha Mungu. Ndio maana akamtoa mwana wake wa pekee ili aje kwa huu ulimwengu apate kutuokoa. Ndio maana Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wake wa 3 mstari wake wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda huu ulimwengu hata akamtuma mwana wake wa pekee, ili atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndio maana tunasema haya ili tukapate kupata uzima wa milele. Na sasa watu wamefika wakati, mbona sisi tunapenda kusema apumzike kwa amani? Jambo kubwa, kupumzika kwa amani kunatoka wapi? Kupumzika kwa amani kuko kwa nani? Kupumzika kwa amani sio kulala katika kaburi, sio kufanya yasiyofaa, sio kuenda wakati mtu amekufa, acha pumzika kwa imani, acha pumzika kwa amani. Wewe unamwambia pumzika kwa amani, anapumzikaje kwa amani? Anapumzikaje kwa amani na huyu ni mchawi? Anapumzikaje kwa amani na huyu ni mrogi? Anapumzikaje kwa amani na aliua watu? Anapumzikaje kwa amani na huyu mtu ni mfisadi? Anapumzikaje kwa amani huyu mtu ni mwasarati? Anapumzikaje kwa amani huyu mtu ni mlevi wa kupindukia? Anapumzika kwa amani wapi? Na Yesu alikuja akatuambia, njooni kwangu nyinyi mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo amani inapatikana kwa Yesu peke yake. Kupumzika kwa amani kuko kwa Yesu. Kupumzika kwa amani kunatendwa na Yesu. Ndio maana Biblia inasema, tukisoma katika kitabu cha Waibrania mstari wake wa, mlango wake wa 9 mstari wake ni wa 29, nayo naenda kuisoma. Waibrania 9 mstari wake ni wa 29. Biblia inasema nini? Biblia inatuambia hivi, mtu amekatiwa hukumu baada ya kufa. Mtu amekatiwa kufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Biblia naenda kusoma mlango wake wa 29, tusikie inasemaje. Tusikie Mungu anahitaji nini kutoka kwetu kabla sisi hatujaenda. Kabla wewe hujakufa, Mungu anahitaji kufanya nini? Mungu anahitaji kukuambia nini? Mungu anahitaji kunenea nini? Biblia ya Mungu inasema mlango wa 27, kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Watu wamewekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Kupumzika kwa amani ni kupumzika kwa Yesu. Yesu ndio hakimu wetu. Yesu ndio roya wetu. Yesu ndio mtetezi wetu. Yesu ndio kimbilio letu. Yesu ndio tegemeo letu.
Pumzika kwa amani inapatikana kwa Yesu. Kupumzika kwa amani sio wakati umekufa. Kupumzika kwa amani ni wakati uko hai. Kupumzika kwa amani ni wakati wewe mwenyewe unajipeleka kwa Yesu, unamwambia Yesu, mizigo yangu ndio hii, shida zangu ndio hizi, mateso yangu ndio haya. Ndio Yesu anaangalia na kuambia, sasa kijana, pumzika kwa amani. Sasa mzee, pumzika kwa amani. Sasa mtoto, pumzika kwa amani. Sasa mama, pumzika kwa amani. Lakini wewe unaambiwa upumzike kwa amani. Umebeba vitu za watu, umeiba vitu za watu, wewe ni mnyang'anyi wa mchana, wewe ni mwizi wa mali za umma, wewe ni mwizi, wewe ni mtu ambaye anatenda vitu hazifai katika ulimwengu wa sasa. Unapumzika kwa amani. Sisi tumekuwa enda mpaka kwa redio, tunaambia mtu apumzike kwa amani, kana kwamba huyu Mungu wetu anasikiza redio. Tumeenda kwa TV, apumzike kwa amani, kama kwamba Mungu anawatch TV zetu. Kuambia kupumzika kwa amani. Yesu alisema mwenyewe, njooni kwangu nyinyi mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Wapendwa wangu, huyu ni Thomas na kukaribisha katika channel yangu. Naomba ukapate kubonyeza subscribe na notification. Wakati nitakuwa na upload video kama hii utaipata, na Mungu awabariki sana. Asanteni, mbarikiwe sana.